Ni saa 7 kamili saa za Afrika ya Mashariki hapa Kenya, Uganda na Tanzania. Popote ulipo mtazamaji, ninakusabahi nikitumai kwamba Jumanne yako inakuendea vema. Fahari yangu tena kubwa zaidi kuungana nawe kwenye taarifa zetu za saa 7 mchana. Mie ni wako Andrine Kilemi. Karibu mtazamaji, tuandamane sote hadi tamati. Mtazamaji, mkurugenzi wa DCI Mohamed Amin amesema kulikuwa na mapungufu makubwa katika utendakazi wa makafani ya Nyamira na pia katika taratibu za mazishi kwenye makaburi yanayosimamiwa na baraza la NCCK tawi la Kericho. Amin amefichua kuwa ni miili 13 pekee iliyokuwa imeidhinishwa kuzikwa kutoka mochari ya Nyamira, lakini kufikia sasa jumla ya miili 33 imefukuliwa katika kaburi la pamoja Kericho. Aidha, sehemu za miili zikiwemo viungo vilivyokatwa pia zimepatikana na kufikia sasa jumla ya miili 33 na sehemu 6 za mwili zimefukuliwa. DCI pia inachunguza iwapo ardhi ambako mazishi hayo yalifanyika ni makaburi yaliyosajiliwa rasmi na serikali. Wakati huo huo, watu 6 walikamatwa kuhusiana na sakata hiyo, ingawa watatu kati yao sasa wamewachiliwa.
Na asante sana na ukujia moja kwa moja kutoka eneo la makaburini hapa katika mjini Kericho. Na hapa nilipo ni eneo la makaburini, kama unavyoona hapa nyuma ni mahali miili 33 iliweza kufukuliwa. Na hapo awali tumekuwa na mkurugenzi wa idara ya DCI tayari amekuwa hapa na amezungumza na amesema kwamba watu 6 waliweza kushikwa hapo jana na vile vile watatu waliweza kuachiliwa, ikiwemo ule msimamizi wa kaburi. Na hebu tuweze kusikiza kauli ya mkurugenzi wa idara ya DCI.
The exhumation exercise conducted on March 24th, 2026, pursuant to court orders and under the direct supervision of the Office of the Chief Government Pathologist, represented by Dr. Richard Njoroge and Dr. Donna Nyamunga, together with my DCI forensic team, yielded 33 bodies instead of the 13, which comprised of 8 adults and 25 fetuses, plus 6 additional body parts. And these body parts were conclusively identified as amputation specimens, including fragmented tibias, tarsals, and carpals. This represents, ladies and gentlemen, a significant and highly suspicious unauthorized disposal of additional human remains, and thereby raising strong concerns about concealment, concerns about irregularities in mortuary management, and possible criminal conduct in the handling and disposal of the dead bodies. Autopsy exercise commenced on March 26, 2026 at Kericho County Referral Hospital Mortuary revealed that for the 26 fetuses, the causes of death included, and this is very important, prematurity, birth asphyxia, and several cases whose cause of death could not be established by the pathologists due to decomposition of the bodies over time. And for the 8 adults, 2 cases remain unascertained due to advanced decomposition. Trauma-related causes include 1 case of head injury due to blunt force trauma and 1 case of pulmonary thromboembolism secondary to head injury caused by blunt force trauma. So far, we have arrested a total of 6 suspects. But after interrogation and interviews, we released 3 who are still again under active investigations, but the remaining 3 are in custody pursuant to court orders, and their names are as follows: Jason Machora Nyarbi, Who is the mortuary officer in charge. He's the mortician, the chief mortician in Nyamira Teaching and Referral Hospital. We have David Araka Makori, is the public health officer, and Richard Towet alias Ezekiel, who is the cemetery caretaker. The court proceedings are ongoing and the matter is slated for mention on 23rd of April 2026.
Naam, hiyo ndiyo kauli ya mkurugenzi mkuu wa idara ya DCI, na bado uchunguzi unaendelea kuzidi kufanywa ili kuweza kubaini ukweli wa kisa hiki ambayo kiliweza kufanyika hapo takriban siku 10 ama siku 5 zilizopita hapa katika kaunti ya Kericho. Kutoka eneo hili sina la ziada ila kurejesha usukani kwako. Mimi ni Kiplagat Collins, kwako studio.
Mtazamaji, taarifa hiyo bila shaka utakuwa unaipokea kwa ukamilifu wake kwenye taarifa zetu za saa 1 na saa 3 mtawalia. Katika taarifa nyingine ni kwamba baraza la magavana linatarajiwa mchana huu kutoa kauli kuhusu mvutano unaoendelea kati ya wakuu wa kaunti na kamati ya seneti ya ukaguzi wa hesabu za umma. Mvutano huo unatokana na kutohudhuria kwa magavana mbele ya kamati hiyo ya bunge, hali ambayo imezua maswali kuhusu uwajibikaji wa viongozi wa kaunti. Hadi kufikia sasa, gavana wa Nairobi Johnson Sakaja anasemekana kuwa mafichoni baada ya seneti kutoa amri ya kukamatwa kwake kwa kukosa kufika mbele yake.
His Excellency Sakaja Johnson. This follows his failure to appear before the Senate County Public Accounts Committee, CPAC, pursuant to a resolution made collectively as the Council over the conduct of specific senators in the captioned committee. We state in the strongest terms possible that, one, this matter is not a personal issue concerning one governor, but a collective decision made by the Council of Governors following continuous extortion, unnecessary harassment, and intimidation by 4 members of the said committee. 2, it is regrettable to single out a few governors for coercive action in a grave matter that remains unresolved between the Committee of Senate and the Council of Governors. The Council, and that's item 3, has also sought audience with the leadership of the House to resolve the issues in vain. As such, the decision to pursue arrest of governors while allegations against committee members remain unaddressed defeats the intent of oversight, it deepens mistrust, and undermines the rule of law. We wish to state that yesterday, 29 governors were summoned by CPAC. Only 2 appeared, and those 2 declined to proceed with substantive engagement in line with the Council's position, pending resolution of key issues between the Council and the Senate leadership, including the conduct of some of the committee members. It's on this premise that we demand the immediate withdrawal of the alleged warrants of arrest, if any, we've not seen any, or any coercive measures against governors pending an impartial determination of this matter. Additionally, we urge the Office of the Inspector General of Police to establish the veracity of matters to avoid miscarriage of justice or to be used to perpetuate political and personal interests.
We wish to affirm that the Council's commitment to constructive engagement. We wish to affirm the Council's commitment to constructive engagement aimed at resolving the impending matter, accountability, transparency, rule of law, and due process as espoused in the Constitution. Signed, yours truly, FCPA Ahmed Abdullahi, Chair of the Council. Now, I just want to add, you all seized of what the matter is. A couple of weeks back, we met as a Council of Governors and raised very grievous issues with respect to the conduct of Senate committees, and in particular the Senate Public Accounts Committee. These are very grave matters that we raised. We raised very grave matters. These are very serious matters. Because when 43 out of the 47 governors of the Council of Governors of Kenya raise matters with respect to extortion, harassment, intimidation, and embarrassment at Senate committees, is not a matter to be taken lightly. And they appended their signature to that document, that memo. And we sought audience with the leadership of the Senate. And we continue to seek audience. And in principle, certain members of the leadership continue telling us, yes, we hear you, we need to talk. But on the other hand, the committee continues behaving in a very intransigent manner, and they continue to embarrass themselves. Because when you summon governors and they don't show up, or those who show up refuse to prosecute the matter, they're also embarrassing themselves.
Tuzidi kukutaarifu nanyi kwamba huku serikali ikizidi kusisitiza kuwa ina akiba ya kutosha ya mafuta nchini, uhaba wa mafuta unazidi kujitokeza maeneo tofauti ya taifa. Mji wa hivi punde kuonyesha changamoto hii ni Lodwar, kaunti ya Turkana. Kwa sasa bidhaa hizi muhimu zimekuwa adimu. Mwaluse Meshak anatuchorea taswira kamili.
Uhaba wa mafuta nchini unaendelea kuzua hofu kubwa miongoni mwa wananchi, huku shughuli za uchukuzi na biashara zikidorora katika maeneo mbalimbali. Tatizo hili linahusishwa na hofu ya kupanda kwa bei ya mafuta duniani kutokana na vita vinavyoendelea kati ya Iran, Israel na Marekani, pamoja na madai ya wafanyabiashara kuficha bidhaa hiyo ili kunufaika baadaye.
Askari prison watakuja wote ndio.
Katika kaunti ya Turkana, hasa mjini Lodwar, hali ni mbaya zaidi ambapo mafuta ya petroli na dizeli yamekosekana kwa zaidi ya wiki mbili. Wahudumu wa bodaboda na madereva wanasema hali hiyo imelemaza usafiri na kuathiri biashara kwa kiwango kikubwa.
Leo tumepata shida kubwa sana ya mafuta, inaenda wiki mbili kama Turkana County tumepata shida ya mafuta, hatujui shida ya mafuta ni wapi.
Kuliko lita moja ikuwe 500 na mafuta ikuwe kuliko kufunga mafuta. Sasa sisi, mimi kama bodaboda ndakula aje? Mimi nategemea bodaboda ndio nikule.
Wakazi wamelalamikia wauzaji mafuta kwa madai ya kukiuka kanuni zilizowekwa na mamlaka ya kudhibiti kawi nchini EPRA, wakidai kuna upendeleo na ongezeko la bei kiholela.
Huwezi sema ati ni mahali hapa peke yake, ni kwa sababu ya station zingine hazina mafuta na hii station ndio imebaki na mafuta peke yake. Tumekuwa na huo upungufu, watu wamejaa kwa sababu ya hii station moja peke yake ndiye inafanya.
Na mimi 7 hours sijabeba mtu hata moja, na mimi kazi yangu ni bodaboda. Sasa nitafanya kazi gani? Kwa sababu watu wamepeana hiyo makazi ingine ya bodaboda imebaki.
Wakati huo huo, hapa jijini Nairobi, madereva wanahangaika kutafuta mafuta huku foleni ndefu zikishuhudiwa katika vituo vichache vyenye akiba. Serikali imeonya wafanyabiashara dhidi ya kuficha mafuta, ikisema hatua hiyo ni hujuma ya kiuchumi na itachukuliwa hatua kali za kisheria dhidi ya wahusika.
Askari prison watakuja wote ndio.
Mwaluse Meshak, TV47, Nairobi.
Asante sana Mwaluse kwa taarifa hiyo. Na mwenyekiti wa magavana kaskazini mwa bonde la Ufa na pia gavana wa kaunti ya Nandi Stephen Sang amepongeza juhudi za pamoja za serikali, viongozi wa kidini na jamii za kuleta na kuimarisha utulivu kwenye bonde la Kerio, ambapo awali magenge ya wizi wa mifugo yalikuwa yamevuruga amani kaskazini mwa bonde la Ufa, hasa bonde la Kerio. Kina cha taarifa hii ni na mwanahabari wetu Eric Kiplimo.
Akizungumza katika hafla ya kufuzu kwa zaidi ya mahafala 50 wa somo la dini katika chuo cha mafunzo cha AIC mjini Kapsabet, kaunti hii ya Nandi, Gavana Stephen Sang anasema mafanikio hayo yametokana na juhudi za pamoja kutoka kwa serikali, viongozi wa kidini na jamii, ambapo kwa takriban miaka 2 sasa utulivu umeshuhudiwa katika bonde la Kerio.
We have had engagement with you on the situation in Kerio Valley. All through, the churches and you as bishops stood in the gap to deal and pray for the situation in Kerio Valley. Today, we thank the government for what it is doing to deal with the situation in Kerio Valley. And as we speak today, there is relative calm and the situation has been managed. We have a peaceful environment at the Kerio Valley, courtesy of some of the work that the church has done, that the government has done. But Bishop, to sustain that peace in Kerio Valley is not going to be sustained by government. It's also not just going to be sustained by even putting the infrastructure and development there. It is going to be sustained if the word of God takes root in the lives of the people in that region.
Nao viongozi wa kidini wakiongozwa na askofu wa AIC Milimani Stephen Mairori wanasema juhudi hizo zitaendelea, ikiwemo kuboreshwa kwa miundombinu katika bonde la Kerio, mfano ujenzi wa shule na makanisa, ikiwa njia mojawapo ya kutafuta suluhu ya kudumu, wakiahidi kwamba juhudi hizo za kukabili uhalifu katika eneo la Kerio zitaendelea.
The religious leaders from this region they realize that total transformation comes from the heart. And they will engage the communities in Pokot, in Marakwet, in Baringo, and all that areas that are affected, Turkana. Through the Word of God, they will also work on providing education because these children can study together, they become friends, and we will also work on having dispensaries. So as the government works on the main infrastructure, we work together so that we know that is where the lasting peace and solution will come. This has happened in many other places, and we believe it will happen there too.
For the work that has happened for the last 2 years, we've seen results. Right now we have the results because in Marakwet and those sides of Baringo and those sides of Pokot, we have a testimony of many of those people who have been transformed. They have brought back their guns and they are being rehabilitated, and we are seeing positive results.
Awali, mwishoni mwa mwaka jana wa 2025, ripoti ya usalama wa ndani ulionyesha kuwa zaidi ya bunduki 900 haramu zilikuwa zimekamatwa katika eneo la Kerio. Hatua hiyo ikitajwa kama mafanikio makubwa katika vita dhidi ya uhalifu wa majangili hasa katika eneo la Kerio. Eric Kiplimo, TV47, County.
Naam, kutoka Kerio mtazamaji, sasa tuelekee kwingine ambapo serikali kupitia Wizara ya Ardhi, Makazi na Maendeleo ya Miji imeendelea kutekeleza mpango wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu kote nchini, huku zaidi ya nyumba 250,000 zikiwa tayari zimejengwa. Katika kaunti ya Murang'a, wakazi wa Kandara sasa wanatarajiwa kunufaika na mradi mpya wa nyumba hizo unaolenga kuimarisha uchumi wa eneo hilo pamoja na kutoa nafasi za ajira. Mwandishi wetu Robert Gakure na taarifa zaidi.
Mradi wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu unaendelea kushika kasi nchini, huku serikali ikieleza kuwa mpango huo umeleta mabadiliko makubwa ya kiuchumi na kijamii katika maeneo mbalimbali unakotekelezwa. Akizungumza wakati wa kikao cha ushirikishwaji wa umma na washikadau kuhusu mradi wa nyumba za bei nafuu wa Kandara, Waziri wa Ardhi Alice Wahome anasema kuwa miradi hiyo imechangia kukuza uchumi wa maeneo husika na kuinua maisha ya wananchi kupitia nafasi za ajira na fursa za biashara.
Matarajio yetu Na mipangilio yote ambaye tumeweka is to build 200,000 units per year, kwa mwaka.
Anasema kuwa serikali imeendelea kutekeleza miradi hii ambayo imekuwa ikichangia pakubwa katika ukuaji wa uchumi wa maeneo mbalimbali pamoja na kuboresha maisha ya wananchi.
We want our money also to stay here. We want this project to be a stepping stone ya kuongeza uchumi na biashara hapa Kandara.
Mradi huo wa Kandara unaotarajiwa kukamilika ndani ya kipindi cha miezi 18 unalenga kujengwa kwa nyumba 730 huku wakazi wa eneo hilo wakitarajiwa kunufaika na ajira za vibarua wakati wa ujenzi.
Mradi mzuri, it is much welcomed. Ninajua huu mradi utakuja combined with other benefits, vijana wapate kazi.
We welcome the project. Tuko na CSR ambazo zinakujaga na hizo project. Tungekuomba utuangalilie hii hospitali yetu ya Kandara. It is yet to be upgraded to level 4 hospital.
Maafisa wa utawala wanawahimiza wakazi kushirikiana na serikali ili kuhakikisha mradi huo unakamilika kwa wakati uliopangwa.
Development cannot come in an environment that is not peaceful. Najua tunaelekea msimu wa siasa, chezeni siasa huko, lakini ikifika ni maendeleo tufanye tu, vijana waandikwe kazi, wafanye kazi, wapate kitu.
Hata sisi watu wenye wako na ulemavu, nyumba hata zikijengwa, hata sisi kuna mambo tunaweza fanya. Kwa hivyo hata sisi tuconsider kwa hiyo.
Robert Gakure, TV47, Murang'a.
Kutoka Murang'a, mtazamaji, sasa tuelekee Nakuru ambapo wandani wa mwakilishi wa kike wa kaunti hiyo Liza Chelule na wandani wa gavana Susan Kihika wakiongozwa na afisa mkuu wa jinsia na masuala ya kijamii Gladys Kamuren wameendelea kurushiana cheche kali za kisiasa katika mzozo unaoendelea kutokota. Wanawake katika kaunti hiyo wamejitokeza kumkemea Kamuren wakimtuhumu kwa kutumika kisiasa kueneza uvumi na chuki. Aidha, wametoa wito wa siasa zisizo na fitina ili kudumisha amani na mshikamano wa kijamii.
Gladys Kamuren aache fitina. Kwanza saizi yako kwa ofisi ambayo anafanyia kazi, ni vibaya yeye akiwa mdogo katika hiyo ofisi ambayo ako kumtukana Mama Liza Chelule ambaye ako juu yake, sio haki. Na kwanza kama anataka kusimama katika kiti cha women rep, aresign.
Huyu mama anaitwa Kamuren, kama anataka kiti yeyote atembee na respect, aweke heshima, kwa sababu hii viti inataka kukua na heshima na kurespect wengine.
Gladys Kamuren, ulisema ametubeba ufala. Wewe ndio umejibeba ufala kwa sababu mama county ametusaidia, tumebadilisha nini yetu, status yetu ya groups ya wamama, ametuinua. Sasa unasema ametubeba ufala aje?
Tulipoenda kwa ofisi yako Madam Gladys Kamuren, ulitufanyia nini? Hakuna siku ulitusaidia hata siku moja. Tulitumwa na maofisi zote tukuje kwa ofisi yako ambaye ni agenda, ambayo ungeweza kutusaidia kama wamama wajane. Hukuwahi kutusaidia hata siku moja.
This women rep, Honorable Liza Chelule, she has helped us. She has given us a listening ear. She has given us a shoulder to lean on. Every time we call this woman, she picks our cause. Every time we are in distress, she comes to our rescue. She has given us avocado trees. She has given us money to up our apiaries because we really have been challenged in the forest. And she has walked with us day out, day in.
Na maelfu ya wakazi wa Mwala na Machakos mjini ambao kwa muda mrefu wamehangaika kutokana na ukosefu wa maji ya kutosha, sasa wana matumaini baada ya serikali kuanzisha mradi wa kusambaza maji kutoka mto Ndarugu, kaunti ya Kiambu, hadi katika vijiji katika kaunti ya Machakos. Mradi huo utagharimu serikali zaidi ya bilioni 1.7 na kusambaza maji kwa zaidi ya kilomita 101 katika masoko na vijiji vya Mwala, Machakos na baadhi ya maeneo ya Matungulu na kutatua ukosefu wa maji ambao umekuwa changamoto kwa muda mrefu. Mwandishi wetu Nicholas Mbai anatupa taswira kamili ya ukosefu wa maji maeneo hayo na jinsi uwepo wa mradi huu utakaosambaza lita milioni 6.6 kwa siku unawapa matumaini wenyeji.
Problem number one is maji. Problem number two is water. And problem number three is kiwu. Problem number four is H2O.
Ni matamshi ya mbunge wa Mwala Vincent Musyoka yakiashiria uzito wa ukosefu wa maji maeneo ya Ukambani. Kudhihirisha uzito wa matamshi haya, tunakutana na Victor Mutua Muthini, eneo la Masii, ambaye kwa siku hutumia zaidi ya lita 600 kuosha magari kando ya barabara.
Na kwa siku natumianga maji kama lita 600 na natumianga gari kwenda kuchota.
Victor anatusimulia kupata maji ndilo tatizo kuu na umugharimu pesa nyingi kukodi magari ya kumletea maji kila siku.
Kuchota hiyo maji ni kazi ngumu sana juu kuchotelea kwa mitungi, tena ukuje utoe kwa gari, uset mahali utatumia car wash yako kwa drum, hiyo inakuwa kazi mingi.
Lakini sasa kuna matumaini tangu kuanza kwa ujenzi wa mradi wa maji chini ya mwavuli wa Tana Athi Water Works Development Agency ambao utatatua matatizo kama ya Victor na wakazi wengine.
Mradi unaitwa Mwala Clusters ambao unatoa maji pale Kiambu, Ndarugo River. Tunafanya treatment ama tunasafisha yale maji 6.6 million liters kila siku. Yale maji yanaingia Matungulu na yanakuja mpaka Mwala. Na huu mradi ulianza 2023. Ulikuwa na matatizo kidogo, lakini tulipata kusuluhisha na mradi uko 93% complete. Treatment work iko inafanya landscaping, structural work is done, intake is complete, pipeline is almost complete. We are finalizing on the two pumping stations ambazo kwanza zitatumia solar, tupunguzie mtu wa hapa Ukambani gharama ya kupiga maji kutumia stima.
Mradi huu utakapokamilika miezi miwili ijayo, ukitarajiwa kusuluhisha tatizo la ukosefu wa maji katika maeneo ya Mwala, Matungulu na baadhi ya maeneo ya Machakos mjini kwa kusambaza zaidi ya lita milioni 6.6 kwa siku.
Niseme this is the single largest project, single largest water project ever to be done in this constituency since independence. Wakati ya mkoloni, hata wakati ulisikia Jesus Christ alikuwa area, Nebukadnezar alikuwa anasumbua watu. Kutoka hiyo wakati yote hakuna mtu aliona anaweza saidia Mwala na maji ya hii kiwango. A project worth 1.7 billion is not a mean achievement.
Wenyeji wakitoa wito kwa serikali kuhakikisha mradi huu unakamilika kwani utawafaa zaidi.
Waharakishe hiyo maji ifike huku tuweze kutumia. Kama si watu wa car wash, tutashukuru sana hiyo maji ikifika karibu na sisi juu ita reduce cost ya kuendea maji na gari. Kwa hivyo mimi naomba serikali iharakishe mradi itufikie kwa haraka.
Nicholas Mbai, Runinga TV47, kaunti ya Machakos.
Na muungano wa upinzani umeendelea kuishtumu serikali kwa madai ya ufisadi katika sekta ya afya na pia kwa ubomoaji wa soko la Gikomba, wakidai uongozi umeshindwa kulinda wananchi na rasilimali zao. Kiongozi wa DCP Rigathi Gachagua amemkosoa waziri wa afya Aden Duale akidai kuwa shirika la afya SHA limekumbwa na ufisadi mkubwa na kwamba kampuni zinazohusika ni mawakala wake wanaolipwa fedha nyingi. Aidha, Gachagua amemlaumu Rais William Ruto kwa ubomoaji wa soko la Gikomba akisema ni ukatili kwa wafanyabiashara wadogo na ishara ya kushindwa kusimamia rasilimali za kitaifa ipasavyo.
In the new administration, demolitions and evictions will never happen. And if they have to happen, the people being evicted must first be relocated to their new places of occupation. We also did agree that no demolition and eviction will ever be done at night. That hospitals have rendered services to patients across the country have not been paid, and they are owed billions of shillings. But this company owned by Duale is paid on the 2nd of every month. And what is even more interesting, to conceal their intentions, this money is paid through Digital Health Agency, whose executive chairman is Silas Matwa. Silas Matwa is a business partner of William Ruto and runs Amaco Insurance on his behalf.
Mtazamaji, taarifa hiyo inatupeleka mapumzikoni. Naona unazidi kufuatilia kupitia mtandao wetu wa YouTube. Victor Tonui anasema Bometi Kondani. Julie Leila vilevile anafuatilia. Melvin anasema Mande Melvin kutoka Embu anafuatilia, na Junior Albano Kitale anasema tuko live. Tunapunga unyunyu kidogo mtazamaji, lakini usiende mbali, tuna taarifa zaidi kwenye upande wa pili.
Naam, karibu tena mtazamaji, nizidi kukutaarifu. Huku tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC ikiendeleza shughuli za usajili wa wapiga kura mashinani, vijana katika eneo la Mpeketoni wametoa maoni mseto kuhusu kwa nini wanajisajili kama wapiga kura. Baadhi ya vijana hao wanadai kuwa ni wakati wa vijana kujitokeza kwa wingi kote nchini kujisajili kama wapiga kura ili wafanye mageuzi ya uongozi wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Wakati huo huo, baadhi ya vijana wanasema kuwa wanajisajili kama wapiga kura ili kuirudisha serikali ya Rais William Ruto mamlakani wakati wa uchaguzi ujao, ili Rais Ruto akamilishe miradi ya maendeleo ambayo ameanzisha wakati wa kipindi chake cha kwanza.
Nimekuwa nikiangalia kazi ya rais, amekuwa akifanya kazi mingi sana na ambazo zinaonekana. So kama hapa Lamu ameweza kutusaidia, kuna ile cotton ginnery ambayo inaendelea pale side za Lake Amu. Ukienda pale side ya Mapenya kuna factory ya coconut ambayo inaendelea.
Kuna ajenda yenye imetimizwa ina support kijana, na upande wa upinzani wanatusaidia kwa sababu tumetoka kama vijana kupigana na serikali.
Kifagio tuko nayo ni kura. Ile vita ambayo tunaweza pigana nayo ni vita ya kura. Kwa hivyo nimekuja kuhakikisha kuwa mimi niko tayari kuhakikisha kuwa hawa viongozi tutawaondoa ili tuweke viongozi ambao wataendesha Kenya vizuri.
Vijana ambao ni waanzilishi wa kampeni ya usajili wa wapiga kura ya Niko Kadi wametua katika kaunti ya Nakuru kuwahimiza na kutoa wito kwa vijana wa jiji la Nakuru kujitokeza na kujisajili kama wapiga kura. Sasa tunaungana naye mwandishi wetu wa habari Mike Chalo tusikie ni yepi yanajiri katika kaunti hiyo ya Nakuru.
Naam, asante sana Kilemi. Katika jiji la Nakuru mchana wa leo, vuguvugu la vijana wa Gen Z ambao wako chini ya vuguvugu la Niko Kadi wameweza kutua hapa, na kama unavyoona nyuma yangu ni baadhi ya vijana ambao wamebeba bendera za taifa hili la Kenya, ambao wamekuja kutoa wito kwa baadhi ya vijana wengine tu katika jiji hili kuweza kujiandikisha kura. Hawa ni waanzilishi wa vuguvugu la Niko Kadi, na nikianza nayo, ukianza na jina lako, pengine utuambie kwa nini mmeamua mje Nakuru na mmetembea miji mingapi kabla ya kuja hapa na nia yenu ni gani haswa?
Asanti. Kwa majina naitwa Willy Oeba, mimi ni mkazi mwa Nakuru na nimeleta marafiki zangu pia, tuko Kadi Nakuru because tumepiga Nairobi, tumeenda Kirinyaga, tumezunguka eneo zingine za Nairobi kama Lang'ata, Embakasi East, Kibra because registration centers ni nyingi, na leo hapa Nakuru pia tunatembea different boards na different centers because tumeanza mass voter registration. So tutakuwa tukitembea Kanu Street kule town, tutakuwa tukitembea Nakuru West kuhamasisha vijana wachukue kura na wachukue kadi because tuna register na Mbogi na tuko kadi.
Katika kituo hiki ambacho mmefika ndio kituo cha kwanza kufika hapa Nakuru, pengine mmeona idadi ya vijana ambao wanajitokeza kujiandikisha ikoje?
Idadi ni nzuri because vijana walikuwa wamepewa kuna kitu apathy, kuambiwa hata mkipiga kura itawasaidia. Watu walienda kwa streets wakauliwa, na watu wengi walikuwa wanatafuta bullet revolution. So many people did not believe in democratic way of expressing themselves. So sasa ndio kwa maana tuko hapa kuactivate so that we know we will only have a new generation of voters of leaders when we have a new generation of voters, and the youth and the young people are in the center of this.
Asante sana. Pengine niungane na wewe Seneta, unielezee kwa nini wewe pia umeamua uweze kujiunga na vuguvugu hili la Niko Kadi.
Asante. Kwa majina naitwa Crystal Asige, mimi ni seneta nawakilisha walemavu, vijana na pia wamama. Na niko hapa kuungana mkono na hii kikundi ya Tuko Kadi, sababu huwa tunasema walemavu lazima pia wachukue kura, ni lazima. Tuko milioni mingi hapa hii Kenya, na tunasema ya kwamba hata kama sisi ni walemavu, kura zetu hazina ulemavu. So why not include us? And that's what niliwaambia Tuko Kadi group, movement, and walitupokea sana. Tuko hapa pia walemavu ambao tunachukua kura na wataendelea kufanya hivyo across the country.
Wito wako ni gani Seneta, kwa Tume ya Mipaka na Uchaguzi ya IEBC, hasa kuzingatia walemavu katika kujiandikisha kura na pia katika kupiga kura tunapoelekea katika uchaguzi wa mwaka 2027?
Nimeambia IEBC na we are calling for IEBC Kufanya yeye mambo ya uchaguzi na kuchukua kura ziwe sawa. Hizi voting stations, hizi registration stations lazima ziwe na kitu ambayo inaitwa accessibility. Lazima ziwe accessible. Na kwa mfano nikija hapa kuna ramps. Kuna officers ambao wako trained na disability kutuhandle vizuri, kutupokea vizuri. Kuna sign language interpreters ambao wako hapa just in case kuna Mkenya ambaye anakuja anataka kuchukua kura yake ama voters registration yake ambaye ako in the deaf community. So hizo maswali zote tunauliza hapa IEBC, and I'm playing my oversight role pia kama senator. Hii ni kazi yangu, representation, legislation na pia oversight. So nakuja hapa pia kuangalia na kuuliza haya maswali ndio nisichukue nirudi nazo Nairobi kwa Senate. Pia tuseme tuweke statement kwa floor of the house, tuseme is IEBC really ready to include PWDs kwa hii mambo yote ya elections next year?
Asante sana Seneta Demba. Nikimalizia na wewe, kuna baadhi ya vijana ama Wakenya ambao wanasema kuwa vuguvugu hili la Niko Kadi ni moto wa karatasi ambao unawaka tu sahihi, lakini tunapoelekea uchaguzi mkuu hatutawaona na ni kuwa vijana hawatajitokeza kupiga kura. Unazungumziaje hilo?
Kama ni vuguvugu la karatasi, kama ni vuguvugu ama ni moto la karatasi ambazo linawaka na litazima, tuko na karatasi mingi, hatutaweza kuchoma zote hadi 2027. Tuko na kadi nyingi sana, na kama wanasema litazimwa, tutakuja na tutawasaidia kuziwasha wakizima. So kitu nasema ni tuko hapa Nakuru kuhamasisha vijana kujisajili kama wapiga kura katika Nakuru. Tumekuwa Nairobi, tumekuwa Kirinyaga na tumekuwa eneo mingi, lakini hatujakuwa Nakuru. Hili ni kusema kuwa tuko kadi ama vuguvugu la Tuko Kadi si la Nairobi. Sasa hii tuko kadi mashinani, tuko Nakuru. Tukitoka Nakuru tutaenda kwingine. Na kila mahali ambapo tunaenda tunataka vijana wajitokeze kama wapiga kura, vijana wajitokeze, maana siku zao za usoni litaamuliwa ama zinategemea kura ambazo watapiga mwaka ujao. So kitu tunasema ni kuwa kama wewe ni kijana na bado hauna kadi, unaangusha vijana wenzako. Na kama wewe ni kijana uko na kadi na unajua marafiki zako hawana kadi, bado unatuangusha, mbona hujawapeleka kuchukua kura? Hili ndio niseme wakati tuko nayo kuweka mabadiliko ambayo tunataka kama wapiga kura sisi vijana.
Asante sana. Kilemi ni baadhi ya vijana wa vuguvugu la Niko Kadi ambao wameweza kuvamia jiji la Nakuru. Kumbuka wameweza kufika katika kituo cha kwanza, baadaye watakuwa wanatembelea vituo vingine kutoa himizo tu kwa Wakenya na vijana zaidi kuweza kujiunga na kujiandikisha kama wapiga kura, vile vile wakisema kuwa watadumu na sio moto wa karatasi, kuwa ni wengi, na tunapoelekea uchaguzi wa mwaka 2027 vile vile watajikusanya na kuweza kujitokeza kupiga kura katika uchaguzi mkuu. Kilemi.
Kama mbunge wenu pia.
Naam, asante sana Mike Chalo, huyo mwandishi wetu wa habari akizungumza tu na vijana wa vuguvugu la Niko Kadi ambao hii leo wametua katika kaunti ya Nakuru. Tuachane na hayo ya Niko Kadi, sasa tuangazie mengine ambapo mbunge wa Likuyani Innocent Mugabe ameongoza harambee kuchangisha fedha kusaidia shule ya upili ya St Anne's Nzoia. Shule hiyo imekuwa ikikabiliwa na tishio la kupigwa mnada kutokana na madeni makubwa yaliyoathiri shughuli zake. Akizungumza wakati wa hafla hiyo, mbunge huyo amesema shule hiyo imepitia changamoto nyingi, akitoa wito wa juhudi za pamoja kuikomboa. Wanafunzi wa zamani na wazazi wameendelea kusaidia shule hiyo, huku wito ukitolewa kwa wahisani wengine kuisaidia kujikwamua kutoka katika madeni. Shule hiyo ni miongoni mwa shule za zamani zilizofanya vizuri katika mitihani. Katika harambee hiyo, shule hiyo ilifanikiwa kulipa deni la zaidi ya shilingi milioni 1.
Wa 1971.
Principal wetu. Kama mbunge wenu pia ni kuwahakikishia tu kwamba mimi nitasimama na nyinyi, tutatembea na nyinyi kuhakikisha kwamba shule yetu inasimama wima, inasonga mbele, inapata miundo misingi na wanafunzi wanapata mazingira mazuri ya kufanya nini? Ya kusomeshwa. Wale watoto wetu wengi ambao wako kwa hivi vijiji, badala ya kwenda mbali kutafuta shule, wote wakuwa wanakuja wapi? Hapa.
Ng'ang'ania hii shule mpaka nikakuhurumia, nikasema wa, lakini kwa sababu atafutaye hafanyi nini? Hachoki.
Ukiona amechoka jua amefanya nini? Amepata. Na hivi saa hizi unaona penye tunaelekea, si karibu tupate. Saa hizi hii shule iko huru. Saa hii ile mambo walikuwa inafinya wazazi, inafinya walimu, inafinya wanafunzi. Si unaona Mungu ameshuka.
Wazazi kutoka shule ya msingi ya Kaminji, kaunti Kirinyaga, wameandamana na kufunga barabara kuu ya Makutano Sagana Nyeri wakilalamikia ongezeko la ajali zilizosababisha vifo vya wanafunzi watatu huku wawili wakijeruhiwa katika miezi mitatu iliyopita. Wazazi hao wanaitaka mamlaka ya barabara nchini Kenya kuchukua hatua za haraka kulinda maisha ya wanafunzi. Brenda Makena na taarifa zaidi.
Wazazi katika kaunti ya Kirinyaga wanalalamikia hali hatari ya barabara hii kwa wanafunzi wanaovuka kila siku wakielekea shuleni huku kukikosekana alama za usalama.
Nimekasirika sana juu tumeishi kuambiliwa ati tunapewa pesa ya serikali yenye ilienda shamba ekari moja pale, ati tukaambiwa tunapatiwa na tutatengenezewa fence yetu ya shamba, ya shule, na tuliagiliwa na Kenya ati watatupatia. Hawakutimiza. Barabara hii imeenda kuisha saa hii, na juu ni kwenda wanaenda, tutawatafuta wapi?
Barabara yetu ikitengenezwa, hii barabara ilileta maarifa na biashara huku, lakini barabara ilikuja kuharibu vitu kwa sababu saa hii imetulia watoto wengi sana wakivukia hapa kwa hii barabara. Na Kenya hawakitengeneza hii barabara, waliacha wakiwa wamefagia fence yetu yote na tractor.
Watoto wetu kila time ni kugongwa kugongwa. Sasa tunashindwa kila time tunakuwa tunakuja kuitiwa watoto wetu, watoto wetu wamegongwa na barabara. Tunashindwa, kwani watu wa Kenya tuliwaita watakuja lini?
Kulingana na wakazi hao, wanasema wamekuwa wakitoa malalamishi yao kwa muda mrefu bila hatua kuchukuliwa.
Watu wameishi kufukia pale kwa ile flyover ilijengwa pale ya gari, na hakuna bahari yani imewekwa ati ni safe kwa watoto. Wanavukaga wanakuta barabara, wakivuka zaidi ile ingine wanakuta barabara.
Ukiangalia kwa hii barabara yote hakuna mahali kuna zebra crossing. Haya, tukiangalia ile flyover tulijengewa haina maana. Juu ukishuka chini unapata nini? Gari. Huyo mtoto atapata nini? Si atapata gari.
Wazazi hao pia wanadai kuwa miundombinu ya shule imeathirika kutokana na ujenzi wa barabara hiyo.
Watutengenezee darasa, watuwekee ukuta ya shule juu watoto wetu wanakaa vibaya sana, juu wakivuka barabara wanagongwa na gari kila siku.
Serikali tunawalilia, mtutengenezee shule yetu, mtuangalilie watoto wetu, hatutaki watoto wetu waendelee kugongewa hapa kwa barabara, na mtutengenezee madarasa hizi zetu. So hizi madarasa zetu zisiangukie watoto wetu. Tunapenda watoto.
Brenda Makena, Runinga ya TV47.
Asante sana Brenda Makena kwa taarifa hiyo. Na taharuki imetanda katika soko la Gikomba asubuhi ya leo baada ya vibanda kadhaa kubomolewa usiku wa kuamkia leo. Wafanyabiashara walipofika mapema kazini walikuta sehemu ya soko ikiwa imeondolewa, hali iliyozua mshangao na hasira kwa wamiliki wa vibanda vilivyoathirika. Ubomozi huo unasemekana kufanyika katika eneo la karibu na mto Nairobi ili kupunguza mafuriko yanayotokea mara kwa mara kila kunaponyesha. Michelle Njeri anafuatilia taarifa hiyo na sasa tunajiunga naye moja kwa moja. Michelle?
Hapa Gikomba, lakini mimi nitazungumza machache tofauti na sitaki urudia mwenzangu ile amezungumza. Sisi katika hii miradi ya serikali tumeona wenzetu wale wanajiita viongozi huku chini walikuja wakaigeuza ni biashara kwao. Sababu ya mimi kusema ili walikuja wakaibadilisha ni biashara kwao, kule ng'ambo unaona wanapeleka watu, walisema watu wanaenda pale na shilingi 5,000 5,000. Kitu serikali haikuwa imetuambia, ilituambia inatujengea tuende tufanye kazi pia pale, wakimaliza kujenga huku nyumba turudi upande wetu. Lakini sasa wale walikuja wakaingilia kwa hiyo biashara, serikali pia ni kama iliwawachia, sababu wanachukua pesa mpaka wamefungulia account mahali watu wanaweka hiyo pesa. Na pia ningependa niwaonyeshe hii account vile watu wanaweka pesa kwa hizo account. Juzi ilikuwa shilingi 5,000, leo ni shilingi 7,000. Kwa mfano leo ni 7,000 na 8,000 pia iko. Hii iko hapa ni shilingi 7,000. Account ya CFC ndio watu wanaweka Stanbic. Nisome hiyo namba ya account ile mtu anaweka pesa.
Mtazamaji, sasa tudunde viwanjani. Waziri wa michezo nchini Salim Mvurya mapema leo ametangaza rasmi kuwa serikali ya Kenya imetimiza kikamilifu majukumu yake ya kifedha na kulipa jumla ya shilingi bilioni 3.9 kwa shirikisho la soka barani Afrika ili kuandaa kombe la AFCON la mwaka 2027. Aidha, Mvurya ametangaza kuwa serikali imejitolea kuhakikisha kuwa mashindano hayo yamefanyika kama ilivyopangwa.
Now pleased to announce that the government of Kenya has now fully met the financial obligation to CAF. We have been able now to pay the 3.9 billion required for the hosting fee, and now we embark on other aspects of the preparation. I also want to announce that we've already reconstituted the local organizing committee, and in the coming days we'll be able to launch so that they can begin to prepare for the Africa Cup of Nations. I'm also aware that there was an assessment by CAF on our stadium, and we are also working to ensure that we have compliance in the area of infrastructure. I also want to take this opportunity to thank all Kenyans, the National Treasury and Parliament for working together to ensure that we've been able to meet the financial obligation.
Na Kenya iliandikisha ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Grenada jana jioni kwenye kipute cha FIFA Series ambacho kiliandaliwa nchini Rwanda. Hayo yakijiri, Rwanda iliitandika Estonia mabao 2-0 na kuibuka mshindi wa mashindano hayo ambayo yaliandaliwa na shirikisho la soka duniani FIFA. Kenya ilitumia mashindano haya ili kujitayarisha kwenye dimba la AFCON la mwaka 2027 ambalo litaandaliwa nchini Kenya, Uganda na Tanzania.
11 chances, I mean clear-cut chances, and so for me that's a little bit of a worry, that we're not able to finish games off when you had the chances that we have and we don't score them. So yeah, you should be happy with 3-0, but I think sometimes when you look at the other side of things, like how do you create as many clear-cut chances and you don't, because the next team, we're not going to be as lucky as we were today, like against Estonia, we also created chances where we should have won the game and we should have been playing in the next match. Not now, but anyway, happy for the boys, happy that they're able to pick themselves up after losing on penalties. But so yeah, we take it and we learn, and hopefully we can improve and we take positives from this match and yeah.
Bit impressive because though sijaingia kwa score sheet, but next time maybe if I get another chance I'll score.
Tulikuwa tunajua hii game ni muhimu sana cause tulikuwa tume lose the first match, so we had to win this one for our country.
Na mkaaji wa Ruai Nevni Icheye amejishindia shilingi milioni 1 baada ya kubashiri na shilingi 20 kwenye mtandao wa bahati nasibu wa 9 Ubet. Icheye anaeleza kuwa amekuwa akijaribu bahati yake kila siku akiwa na matumaini kuwa atafanikiwa. Baada ya ushindi huo, analenga kuanzisha biashara na miradi mingine tofauti, huku akiwasihi wawekezaji kuwa washiriki wakiwa makini na waangalifu.
Hii pesa nimewin, nataka kununua shamba, nijenge na nifungue biashara. Ni ile sasa by then na feel kama bado pressure iko juu, unaona. Na feel kama bado pressure iko juu, bado haije.
Wa washindi wetu ambao tutamsaidia sana kwa financial literacy. Tutamweleza jinsi ambavyo anaweza tumia pesa zake, tutamweleza vile familia pia. Sasa unajua kuna pesa kidogo ikiingia unaweza amua uiharibu mahali. Tutamshikilia mkono, tutamwonyesha what to do, tutamsaidia kabisa. Tukisema play responsibly pia tunasema ya kwamba always play with what you can lose, what you're okay to lose. Ikiwa kwamba umepata mshahara wako leo, usiweke yote kule. We keep telling you, keep playing responsibly, usicheze wakati wa kazi. It's a leisure, let it not be a job, let it not be kitu ambayo bila hiyo hauwezi fanya chochote.
Na timu ya taifa ya kina dada ya wachezaji walio chini ya umri wa miaka 17 Rising Starlets inaendelea kunoa makali yao kabla ya kucheza kwenye mechi mbili za kufuzu kwa kombe la dunia la mwaka 2026. Rising Starlets watakabiliana dhidi ya Namibia mwezi ujao, huku mechi ya kwanza ikipangwa kufanyika mnamo tarehe Aprili 12 ugenini, kabla ya Kenya kuandaa mechi ya marudiano Aprili 18. Kenya inatumia mechi hizi mbili kama hatua muhimu ya kufuzu raundi inayofuata ya kombe la dunia. Hii ni baada ya Rising Starlets kukosa kufuzu kwa kombe la dunia mwaka jana, huku kocha mkuu wa kikosi hicho Mildred Cheche akiwa na imani kwamba kikosi chake kitatamba zaidi katika mashindano ya kufuzu kwa kombe la dunia mwaka huu.
Quicker, quicker. Twende quicker, faster, faster. Twende faster. Roll, roll, roll.
Na timu 8 zitashiriki kwenye michuano ya Kenya Varsity Cup ambayo itashirikisha timu za kandanda za vyuo vikuu nchini Kenya. Dimba hilo litachezwa kuanzia tarehe 7 mwezi Aprili hadi tarehe 23 mwezi Mei na itachezwa ugani Ulinzi na Kasarani Annex. Baadhi ya timu zitakazoshiriki ni Zetech University, Africa International University, Multimedia University of Kenya na pamoja na Catholic University of Eastern Africa ambazo ziko kwenye kundi A, na Cooperative University of Kenya, Amref International University pamoja na University of Nairobi pamoja na Technical University of Kenya zikiwa katika kundi B.
And just seeing that African talent on display here really inspired me, and I really wanted to build an ecosystem around that. So what we've done is we have this tournament. We're going to involve 8 universities to start. It's a pilot program, just to provide a stage for these guys to showcase their talent. We see now with AFCON, a lot of African players are getting recognition, Premier League contracts, all that sort of stuff. So what we're trying to do with this is just bridge the gap between high school and university sport, and just give these guys a platform to showcase the talent that they already have.
We are really prepared for this because when they came for the shoots and everything else, the boys got a different type of energy. And we've been preparing, and we are so ready for this. And I'm very sure we might be the winners of this Varsity Cup. So we're also excited to see what is going to happen and what will keep happening.
And we are happy, by the way, for this opportunity because it's not something that we've been expecting. But as for now, it's a good platform for our players. This is a good platform that will enable even some of our players to play for big teams because the environment is very conducive for the tournament. So we are really prepared for the tournament, and we really hope for the best.
Ama kwa hakika kilicho na mwanzo hakikosi mwisho, mtazamaji. Kwa namna hiyo sasa ninatia kikomo kwenye taarifa zetu za TV47 Matukio ya awamu hii ya saa 7. Asante sana kwa wote waliofanikisha taarifa zetu. Shukrani kwako mtazamaji siku zote kwa kushabikia runinga hii ya TV47. Nimekuwa wako Andrine Kilemi, ninaondoka, tupatane tena Mola akiridhia. Kwa heri kwa sasa.